Mimi ndo mheshimiwa bwana, nishakwambia fanya kazi kama kawaida. Hey! What is this bwana? Wewe kamata tu. Ndo maana yake, subiri siwezi kufunga maovu bwana. Mama yangu, mtume roho yangu. Sasa kitu gani unachokifanya ndugu yangu? Sasa la. Yaani mimi nakemea maovu, wewe bado unafanya maovu. Hii si majanga haya. Wewe bwana mkubwa wewe. Wewe mimi sinaongea nawe. Sinaongea na wewe. Mheshimiwa. Mheshimiwa. Hebu njoo, njoo. Njoo muone kaka. Huku mbabu.
Nilikuwa napaka wacha mume wangu na kuchukua mtandio unaofanana na wewe.
Pamoja naye kwanza muangalie kaka hapo. Muona kazi? Siwezi kufuga maovu.
Kwa ndani ujistari yangu mimi wewe.
Dawa gani ili aache jamani?
Kumbe dawa gani kushamfundisha tabia mbaya, mtamfunga huyu.
Mwambie mmeo aache kumbwanda. Sisi hizi ndo stare zetu, kama nyinyi mnafanya stare zenu.
Tabia yako ya kipumbavu nitakufunga nakwambia.
Umfunge nani? Wafunga maboya, sio sisi wajanja.
Mimi nafunga maboya. Nitafunga maboya. Hasa mimi taifa yako sielei matatizo kama haya. Sivumilii matatizo na nitakufunga. Mwambie nitamfunga huyu.
Mbona wafunga maboya, sio sisi wajanja.
Hatuwezi kulea maovu ya namna hii, hatuwezi kuvumilia. Huyu nasema vipi? Mwambie babu yake mzee Matata aje amrekebishe, amweke kicheni pati.
Basi mume wangu nitampigia simu.
Nasema mpigie na mweleze aje mweke kicheni pati, nitamfunga, nitamweka mimi pabaya.
Mbona wafunga maboya, sio sisi wajanja.
Utachaniachike kakaangu.
Na utaachika kweli? Wewe babu nitafunga maboya, mimi nitafunga maboya.
Mbona wafunga maboya, sio sisi wajanja.
Nitakufunga. Nini? Nitakufanyia vibaya pumbavu.
Basi na wewe twende, una roho kama mgambo wa Manzese.
Sasa basi nitamfunga pumbavu. Utakuja kuolewa jela pumbavu.
Na mimi nitakunyoa ndevu.
Wewe dogo jiangalie.
Nitakukata masikio.
Nimekula kiapo nitakumaliza.
Na mimi nitakunyoa ndevu, nitakunyoa ndevu.
Watakufagilia. Nakwambia watakufagilia jela.
Damu nzito mume wangu, damu nzito.
Utapata ujauzito jela bwege mkubwa wewe. Kuna watu kwa wanakusubiri kwa raha zako.
Wewe nakwambiaje, nitakunyoa ndevu ukileta mambo yako hayo.
Basi naomba nisamee
Naongea nini? Sisi tumevuta bangi kwenye bahari.
Nakwambia nitakutandika.
nisamee nisamee mume wangu.
Mimi mheshimiwa. Mimi mheshimiwa.
Ndio nafahamu. Mimi hakimu mume wangu.
Mheshimiwa wapi wewe?
Wapi unacheza mimi?
Wewe mheshimiwa wapi?
Utaolewa jela pumbavu mkubwa wewe.
Mheshimiwa wapi?
Nisamee, nisamee.
Mimi sitaki kufuga maovu mpumbavu wa maisha wewe.
Mimi nitakunyoa ndevu wewe.
Utaolewa pumbavu.
Nitakunyoa ndevu.
Rekebisha tabia yako mbwa.
Kakangu na wewe nyamaza, kakangu na wewe nyamaza.
Wewe mwambie.
Oya. Mambo.
Shwari vipi?
Shwari niambie.
Shwari. Vipi?
Shwari, njoo mara moja basi. Ah, my name Mafisango, superstar. Unamjua Mafisango?
Ah, nikujulie wapi?
Oya, usogea kidogo niongee na mrembo. Sikiliza nikwambie dada, unajua ulipokuwa unatokea huku, nilikuwa nakuangalia ninasema mtoto ni nani ni twiga.
Samahani kakaangu, naomba usinishike hivyo.
Eh? Kwa nini sasa?
Mimi mke wa mtu naogopa.
Unaogopa nini? Mwenyewe mume wa mtu vile vile, kwani siogopi?
Kwani mume wa mtu ndio ni lazima nimheshimu mume wangu.
Nisikilize, japo unaongea na nani?
Kwani mimi najua naongea na nani? Si Mafisango ndio umeniambia jina lako.
Unajua Mafisango, mbona unamjua eh?
Ehe.
Anasikika sana, afu mimi nakaa Unyamwezini sasa. Njoo basi wewe.
Ah, samahani, mimi mke wa mtu sio nalinga.
Wewe unalenga lenga nini? Mimi mtaa wote wananijua kama mimi namna gani.
Hata kama nakujua samahani, mimi mke wa mtu.
Sogea bwana.
Ah.
Wewe nini? Tulia, sikiliza.
Ah, samahani kaka.
Sikiliza dada. Hivyo uangalie jinsi tulipokuwa tunapendezeshana.
Ah, hata kama tunapendezana, mimi nampenda mume wangu. Sikia nikwambie mimi nina mume wangu. Hapa nipo nitakupa taarifa hizo. Siwezi nikapita barabarani kwa nakuheshimu mtu kama wewe unaniita najua unaniambia jambo la maana, kumbe ndio jambo lenyewe la kuniambia hivi.
Nisamee si mjeda. Wewe mjeda, mjeda mjeda.
Mjeda, mjeda wewe.
Kuna sasa jicheze basi kama vipi.
Utaona superstar wewe kama niache.
Yende yende.
Wewe nini utakuelewa wewe?
Yende yende.
Wewe.
Ndio maana sibiria imekaa pembeni.
Hata kama ingekuwa pembeni na usi, eh?
Basi pepa kama vipi au
Sisi kwani wewe vipi nifuate? Kwani mimi nakuogopa?
sepetuka.
Sasa hiyo nilitoka kama
Nenda basi kamchukue mmeo. Huyo kashikwa na mwanajeshi.
wenyewe.
Ndio maana nimekubusu.
Umebusu nani?
Sijakubusu.
Hata
Nimekubusu afu ngozi yako vile vile na kutu.
kama yako.
Sana ambukiza. Basi sepetuka. Huyo uliokuwa naye si mdoli huyo.
Naenda kukusemea kwa mdoli, naenda kukusemea sasa hapo nitakukaa hapo.
Au zuzu au zezeta yule uliokuwa nalo.
Haya nenda zako.
Cheki domo hapo libinua kana kulembe dodo.
Karando, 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 karando. Karando. Ni shida gani?
Kuna shida gani wewe hujui? Mume wangu huyu hapa nimemleta, si uko unamtaka wewe mwenyewe.
Huyu ndo mkeo?
Mke wangu wewe.
Nilimbusu Nimshika maziwa.
Huyu eh?
Sawa. Unamsikia?
Nimshika matako.
Sawa.
Barida tu yani. Hapo ana mwili mzuri sana, ndo mkeo?
Ni mke wangu, tunajaribu kuoa.
Kwani wewe unaonaje kwani nini? Nimefanya vibaya?
Wewe unaonaje mfano hilo swali nakuuliza mfano.
Ana mwili mzuri yani.
Sawa, uko sawa. Uko perfect vision. Anyway, kaa ungana na mwenzio. Kaa.
Wewe usimsikize mmeo bwana, njoo kae.
Nimsikize mmeo nini?
Sit down.
Bali kama kwa tulikuwa nafanya faragha, sasa unaona nakuja
Wapo mwenyewe.
Wewe mwanangu barida mwanangu, au sio?
Haina tabu ndugu yangu.
Vipi una fegi?
Hapana, kusema kweli hapa sina kitu.
Basi kama vipi mimi mwanajeshi poa mwanangu, nenda mwanangu.
Mjele mwenyewe.
Tambaa mwanangu, tambaa tambaa.
Haina tabu. Wewe tuondoke bwana, nini bwana? Kaka. Ai.
Mia mia mwanangu.
Na wewe unaniacha hapa kweli?
Eh bwana.
Tulie nini na yeye?
Saluti baba, mimi mwanajeshi barida.
Kalokola. Mimi ujue mambo yako unayoyafanya mimi siyapendi.
Ya babu, ya.
Mambo sasa sikiliza kwanza. Mimi maswala kwamba unaongea na mimi huku unavuta sigara unanitimulia moshi kwanza mimi sipendi. Sihitaji unipulizie pulizie moshi bwana. Kwa sababu gani? Hebu zima sigara yako. Ah, zima sigara yako nasema.
Babu nakosea, hii haitwi sigara, hii inaitwa marijuana.
Nakosea nini?
Unajua au kwa jina lingine unaweza kuita steam. No, hii inakupeleka mbali, unaona kina Obama, kina Lucky Dube. Yaani unaiona dunia nyingine.
Nasema sihitaji, zima sigara yako kwanza hapo ndo tuongee. Siwezi kuongea na mimi unanivutia madude yako hayo. Alafu sasa sielewi kama nanukia sigara au udisi kitu gani?
Babu unaniharibia steam, unajua unaniharibia steam.
Simu ya nini? Simu ya nini? Nasema zima sigara yako.
Hizo sigara unanikatia steam babu.
Simu ya nini?
Babu unanitoa kwenye steam.
Zima. Simu ya nini?
Unanipeleka mbali.
Simu umeme. Kwa sababu gani kwanza unakuwa na tabia namna hii? Mimi sipendi mambo haya.
Babu mimi ngoja nikwambie, unaona? Mimi humu ndani mimi ni mstaarabu, unaona?
Unaambia
Isipokuwa mimi nakula vitu vyangu, yaani nakula vitu vyangu na nipeleka kiakili. Unaona? Mimi naenda nchi nyingine kimawazo. Humu ndani siwezi kuchukua kitu hata hiki, hata kimoja, isipokuwa humu ndani wananionea gere. Ila sasa ngoja babu, mimi nakupa zawadi. Ili uje ujue kama kweli wao wananiona mimi gere. Sasa babu, nataka nikupe surprise. Hiyo wataalamu wanaita surprise babu.
surprise gani? Zawadi gani?
Hii kitu inaitwa marutwana. Unaweza kutamka marutwana?
Marujuana ndio nini?
Ndio chenyewe sasa, subiri.
Eh?
Leo nataka nikupe kitu chenyewe yani. Hakina madhara, hakina ugomvi na mtu. Ndio kwa nasi vipi? Hapo ndio ujue kama watu wanataka mambo ya watu, wanaonekana wao wabaya, kumbe sisi hatuna ubaya wote. Babu, mimi nataka nikupe kitu chenyewe.
Kitu gani?
Inaitwa marutwana.
Marujuana? Marujuana ndio nini? Mbona unaguna sasa?
Wewe kipiga mwenyewe. Hata wataalamu wanakuambia kwamba ukitaka utamu ngoma, ingia ucheze, shika kitu.
Wewe ndio nini?
Ah, wewe piga mwenyewe. Ah, babu. Ndio maana ukaitwa Karokola. Ah, babu. Hapo unamwona nani hapo? Eh?
Namuona kama yule rais wa Marekani.
Anaitwa Obama.
Kweli?
Obama.
Alafu hapa namuona yule rais wa bondeni yule pale Jacob Zuma.
Nani? Zuma.
Hapa namuona mzee mwenzangu Nelson Mandela. Ah, Mandela.
Anaitwa mzee wa busara.
Mzee kumbe huko huko.
Unamba mkono?
Ah, Mandela tokea nimekuona.
Ah, nishakuwa Mandela mara hii babu.
Ah, kumbe. Kumbe sio.
Kitu chenyewe hichi mara ishakuwa Mandela. Ah, babu. Ah, kwa jina.
Ah, ngoja nikupe Mandela basi kitu cha ukweli yani. Segere akina mama naomba nimwage segere.
Babu, hicho kitu cha kibongo. Oh, segere. Ah.
Akina mama naomba nimwage segere segere akina mama.
Ah. Babu tena nini tena?
Babu baadaye bwana mimi niko sitini.
Baadaye. Ah, segere.
Ah.
Mwana mane segere.
Mwanangu nabembea.
Umeona?
Wewe acha tu. Yaani kumbe unafaidi mjukuu wangu, ningelikuwa ninajua kila siku toka sana. Wewe usiniambie mjukuu wangu, wewe noma.
Wala wamekupoteza.
Wewe. Poa poa poa.
Haya baba.
Yeah, geti hili hapa eh. Ah basi. Ah, nimeiona gari bovu, nimeliona. Toka basi mama. Toka mama. Yaani usikate, usikate, usikate. Sijiungaji mimi. Yeah. Hata mimi pia. Ah, okay. Kuna mti eh? Basi mimi nipo kwa nyuma njoo. Mama nipo hapa nje. Eh? Nipo hapa kwa sina geti lenu 171 eh? Basi ndo nipo. Ah. To. Mama nisikize, mimi nipo hapa nakwambia nipo nje mama. Yaani mbona unataka kuniweka lakini eh? Baby toka, mimi niko nje basi hapa baby.
Oa.
Eh? Baby.
Vipi? Oa, inakuwaje mbona kelele tu?
Baby toka kumeharibika huku.
Sikia haya, oa, sikia, tulia.
Baby.
Wewe.
Baby huku toka basi huku nje nishafika, si umeniambia 171 hapa kwenu.
Oa. Hebu sikia, nivulie kiatu kwa kiatu.
Baby njoo basi. Vitu vingine baby utoki mapema. Baby basi niko nje huku.
Oa.
Sweetie.
Sikia, nivulie kiatu cha pili.
Sweetie.
Nivulie kiatu cha pili ujue utanipagawisha.
Sweetie cha pili kusikii. Mguu wa pili ndio unakwenda baby.
Tulia wewe. Oa. Niangalie. Hebu tulia.
Baby toka.
Alafu unajua sikia wewe, nisikiliza unapopiga kelele, ukija kunijazia watu nitakupiga bisu la tumbo ujue.
Baby. Baby. Baby mimi hapa ndo mguu wa sio vizuri.
Nisikilize, unapopiga kelele utakuja kujaza watu.
Baby.
Utakuja kuonekana mimi kama mwizi.
Baby. Baby, inaonekana baby kuna sweetie.
Unanijazia watu.
Simu yangu naona network sasa hivi itakata hapa. Eh, chaji. Wapili shaenda.
Sikia.
Toka baby.
Nivulie fulana.
Baby.
Nivulie fulana nitakutia mbakati mjinga.
Baby sasa ndo. Baby, baby.
Vua fulana.
Fulana yo. Fulana hiyo baby. Sweetie, sweetie.
Sikia. Tunaongea taratibu hapa. Sio uje kupiga kelele unijazia watu.
Sweetie.
Watakuja kuja watu uje kuonekana mwizi upiga mijiwe ufe. Hapa tunaenda taratibu au sio bwana?
Baby toka basi huko.
Hela ziko wapi?
Sweetie toka basi.
Hela ziko wapi?
Baby.
Ziko wapi hela?
Baby toka.
Sio unaonyesha vitendo.
Nyuma huku nyuma nyuma.
Nakuuliza humo.
Baby. Baby.
Unaulizwa hela machacha chacha.
Sweetie.
Kumbe hela unazo. Eh? Mela yote.
Sweetie wekundu tayari bado umeondoka. Unielewe na ninachokukwambia, wekundu ameondoka.
Sikiliza. Nisikie. Oh, sikiliza. Tusipiga kelele. Oh. Tunaenda kimya kimya sana. Wewe si Muislamu. Wewe si Muislamu. Na mimi si Muislamu. Takbir.
Amen.
Nivulie pesa.
Ukanivulia msikitini yako.
Msikitini? Yaani mimi naenda naye msikitini nikakuvua pesa.
Ah.
Unasemaje? Unajua za sipendi nitakupa bomba moja, unajua nitakumwaga damu.
No. Ngoja tokee demu wangu ndani.
Vua pesa.
Sweetie.
Vua pesa.
Sweetie, unamshachelewa tayari baby. Shachelewa. Good idea, ushachelewa.
Oe.
Good idea.
Sikia ukinitaja kwa watu.
Mimi yako sina tabia kwa hadisiaga watu. Hata siku moja mimi.
Uende motoni ukafe basi.
Baba, umekuja tena umekuja simu hii hapa.
Kwani Umchawi.
Sisi ni kwa hapa nje.
Wewe.
Umeamini huu mchawi huu ndio.
Wewe mchawi.
Hii ndio dijitali, sababu ukisikia digital ndio hii. Mchawi na mchana hapa.
Wewe mchawi sasa saba kope, yani jua wewe unawanga sasa hivi.
Nani mchawi?
Wewe uko ni mfumo wa dijitali. Wewe mchana kope. Unawanga. Mshike tupeke polisi.
Nani amshika polisi?
Mchawi kwa polisi. Tupeke polisi. Wewe mchawi.
Nani apeleka polisi?
Wewe hapo mchawi.
Mchawi mimi mito za Mbagala natafuta bei mimi.
Wewe toto ziko hivi.
Nimemfuata demu wangu.
Wewe unatoza Mbagala kwa na nani? Nani mshike polisi?
Nini? Hey baby.
Toza Mbagala.
Hey baby, baby baby, baby wow.
Unamjua dada?
Nani mimi?
Huyu tupeke polisi.
Mimi mchawi
Ah, huyu mchawi.
Jamani, hata sio mchawi. Huyu tozi kutoka Mbagala.
Eh mama.
Ah,
Tozi na haondoki mtu.
tozi kwa hivi. Ah, ondoka tozi yuko hivi.
Mimi star wewe.
Kama tozi kutoka Mbagala, utampata kituo cha Mbagala.
Tozi uko hivi.
Wala huko huko.
Jamani, si ndio hii?
Yaani mimi kwanza hata kuongea naona shida. Eh? Mimi mwenyewe yani nakwambia kakaangu jana, mwanangu leo kagoma kwenda shule. Nenda shule kagoma. Kwa nini yo? Mwalimu jana akanikopesha si ice cream zake kwa nguvu, mimi leo nitaenda kumpa nini? Kweli jamani, mtoto wa nursery school, mtoto wa darasa la kwanza ukamkopesha ice cream atalipa na nini? Kama sio kuja kunikabamiza.
Mimi nashangaa hizi shule zimekuwa miradi, zimekuwa kitu gani bwana?
Mimi nashindwa kuelewa, kufuli likipotea mchango 1000 shule nzima. Hebu wewe niambie, kufuli 1000.
Serikali ishafuta. Shangaa siku hizi walimu ada ni mshule kwa maendeleo. Mimi nashangaa namna hii, sina kweje bwana.
Mimi hapa unakaona haka wako unapokaona. Nimekatoa mfuru marungo huko ndani ndani. Kalikuwa kasomisomi tu kana nyam. Kakaangu huyu. Nimekatoa kijijini huko hata mwezi bado, lakini tayari nimeshakachangia kanapiga 8,000 sasa hivi.
Kakako.
Sasa mbona mnashangaa? Kweli mie ni mdogo wangu huyu. Au kwa vile mnamuona kanipita kimo?
Hapana, hapana.
Tena baba mmoja mama mmoja.
Sasa mtakupigia kama tupeni. Kidogo ambao mambo haya shule hii watoto wenu wako muda mrefu. Ndio hapa na uhakika lakini. Basi tukagonga nyumba ya mgambo hapa ikawa kitimtimu. Hodi! Hodi!
Nani?
Eh?
Nani?
Tokaga huko. Wewe utajua si wakina nani.
Njoo! Njoo chukue michango. Ah, mwalimu.
Aha. Okay.
Sasa hivi mwalimu.
Ni njema. Tena nimepata bahati nilikuwa naenda kwenye kikao.
Ah, walimu kwa vikao si ndio zenu? Mmeachishwa semina sasa vikao.
Aha. Karibuni.
Haya bwana, sisi wazazi bwana. Sisi tuna malalamiko yetu bwana.
Bwana vipi ndugu yangu?
Ah, shwari.
Huyu kaka jamaa kama nakafahamu.
Na mimi mwenyewe nakufahamu vile vile. Habari gani?
Njema njema.
Shwari kabisa.
Safi za siku bwana.
Kwema, sasa mbona uniamkii? Au kwa vile umepata uogopo?
Bwana, unajua sasa hivi kutokana na umri uliokuwa nao kwa kweli, alafu na uwezifu niliokuwa nao kukuamkia na kwangu. Kweli kaka yangu, lakini haiwezekani.
Ngoja kwanza. Wewe ndio mwalimu mkuu?
Bwana, mimi ndo mwalimu mkuu. Huyu jamaa nimesoma naye unajua. Nimesoma naye kuanzia vidudu mpaka namfahamu vizuri sana wewe.
Wewe unamfahamu?
Mimi mwenyewe nakufahamu sana. Alafu mimi nasoma hapa hapa shuleni kwako.
Nimekaleta sasa hivi kana wiki hapa kana.
Wewe unasoma hapa?
Nasoma hapa hapa.
Wamekurudisha nyuma?
Ndio.
Inawezekana kwa umri wako wewe lazima urudi nyuma, unaonekana usoni. Safi sana.
Sasa mbona unanidharau?
Pamoja na hayo, okay, sasa karibuni sana bwana.
Wewe unataka kuniambia ulisoma nako hapa?
Nimesoma naye mpaka form 4.
Kumbe mnafahamiana muda.
Sana sana tu. Sana.
Sasa bwana mwalimu mkuu, maana nilikuja kwa moto imebidi nipoe sasa. Huyu bwana mimi kaka yangu kabisa.
Ndio.
Huyu nimemtoa Marumbo kule, umeona Mfuru.
Na ndio sote tulisomea shule ya Marumbo.
Ewa.
Tulianzia Mfuru tukasoma Marumbo. Zamani alikuwa anaitwa Japo Maulidi. Japo Switch.
Sasa japo ndio la kuzaliwa lile.
Jina mtoto wa mzee Switch huyo.
Nimemleta kwenye kashule kako na mwezi huu.
Mmoja. Mimi ni mwalimu mkuu, siwezi kuangalia wanafunzi.
Hapa. Sasa huyu mzee wangu mimi nataka unisaidie, maana tayari nilokuja kulalamikia tena bora iishi hapo hapo.
Ndio. Okay.
Huyu kule kijijini wanamjua kabisa mtu mzima na ana watoto hawa.
Wawili.
Lakini huku mjini yeye
Huyu.
Eh.
Namfahamu sana baba. Kwa hiyo
Basi tena nataka nilalamike michango kumbe kwa ndugu yetu.
Jamani, sikilizeni niwaambie.
bwana.
Sikiliza nikwambie. Unajua nyie haya mambo yenu ya kupeana hapa sijui rushwa sijui takrima. Kama mmekuja nyewe mmekutana huko kivyenu, lakini malalamiko yetu yako pale pale.
Asema nini?
Nimekuja na moto na nitaendelea kuwa na moto. Wewe umekuja na moto umepoa. Sasa mimi nina hasira. Ticha, naomba unisikilize.
Ulikuwa unasemaje?
Mwanangu leo kagoma kwenda shule.
Sababu
Sababu anakwambia jana mwalimu kamlazimisha akupe ice cream. Leo haendi, hela atatoa wapi? Haya ni mambo gani nataka kutuletea katika shule yenu?
Si hayo tu mwalimu mkuu. Umemfanya mwanangu awe kibubu kila siku nipe 100 100.
Ngoja ngoja baba, tunaenda kwa mmoja mmoja baba, sawa?
Taratibu, taratibu.
Taratibu baba, mmoja mmoja. Ngoja nijibu swali la huyu mama alafu nitakuja kwako baba, sawa?
Si umesema tumfuate kwa sawa.
Kinyume cha hapo tutaonana ofisini. Naomba nimjibu mmoja mmoja. Kinyume cha hapo mtanifuata ofisini. Mmekuja nyumbani kwangu hamna kugombana na mimi.
Sawa.
Mtachukua sheria kali. Mimi ni mwalimu mkuu najua sheria zote.
Sawa, tunakusikiza.
Nimesomea takrima nyingi sana.
Alafu amani.
Na umesoma na huyu.
Mama ni hivi, taratibu ya mchango katika shule, kila shule wewe nenda kaulize, ni taratibu hizo ni zipo. Na kufuli kupotea kwa kufuli, lazima tuwe kila darasa linafungwa.
Sawa sawa.
Sababu usiku kuna mapaka wanaingia wanakunya bila sababu.
Yewa.
Ngoja mama, naomba nisubiri.
Tulia baba.
Umeelewa? Na vile vile mbali ya hapo kuna taratibu nyingine tutazipanga vile vile, sawa? Mbali ya kufuli, watoto zenu wanajisaidia kuto mara tatu kwa kila siku ya Mungu. Tena wengine wanajisaidia kuto mara 8. Siku moja hii vyo vinajaa. Kila kichwa kunya kwa siku moja lazima iwe shilingi 2000.
Na hata siku wanazokulaga ubwabwa usiku asubuhi.
Tumemaliza mama. Haya baba, ulikuwa unasemaje?
Wanaondoka watu wameshiba.
Hizo siasa unajitetea mwalimu.
Ya kwamba
Haiwezekani mwanangu mimi kibubu kila siku 100 200 100 200 matufilisi. Miradi gani sio kuisha, serikali ipo.
nasemaje? Toa tatizo lako. Tatizo lako nini?
Tatizo langu mwanangu kila siku ananiambia nipe pesa 100 200 100 200. Sio kama nakwama mwanangu haji shule kwa nini?
Tunatumia akili nyingi. Kumbe tunasimama kama zindiko. Tunaumia miguu. Tunaandika chati. Unakulipa wewe?
Hapana.
Lazima kila kichwa lazima kilete pesa.
Unaona? Na huo zamani usioisha mara kibisa, mara sijui mazingaombwe, mara sijui kuna nani anakuja sijui Kingwendu sijui Bango. Kwa nini unatufanyia hivyo?
Wewe hunalo unalijua, umeelewa? Huna unalolijua unalozungumza. Ili kufanya hivyo ni muhimu sana kwa sababu wanafunzi wengi hawajawahi kuwaona wasanii live. Huyu kashawahi kumuona Dr. Cheni? Kashawahi kumuona Dr. Cheni huyu?
Bado baba.
Isitoshe mwanafunzi kama anatoka kijijini huko huko Marumbo, hebu niambie.
Hebu ndugu wangu.
Ndio maana tunaitisha michango ya shilingi 200 200 ili mwanafunzi na apate kuenjoy, aweze kuwaona darasani live, aweze kumuona babu live, amuone kiwewe live, aone sana kina Dr. Cheni live.
Kumbe ndio maana wanetu walikuwa wapati vyema kwa kuangalia angalia wasanii muda mwingi.
Baba ni hivi, ngoja. Unajua nini? Masomo yako mengi.
Huyo elewi.
Kuna somo la sayansi.
Mbona unamtetea?
Nisikilize wewe baba.
Nimetetea wapi na ukweli bwana?
Kuna masomo ya sayansi na kuna masomo ya electronics na kuna masomo vile nani ya mazoezi.
Electronics.
Yaani mazoezi.
Mbona unamtetea?
Unaona bwana? Ndio masomo tunafundisha mengi. Sasa jamani, acheni niwaite mkutano.
Yaani wewe hapa leo kuondoka. Tunataka jibu la kueleweka.
Hapa ni kueleweka.
Mnavunja sheria.
Wanatupa siasa ni mwalimu.
Jamani, sikilizeni bwana.
Ni mweleweza jamani, wewe endelea.
Mwalimu, hasira hasara bwana.
Nishua.
Hasira hasara. Huyu kwa nyumbani kwake hapa.
Nina uchungu.
Wewe uchungu tulienda kijijini.
Achia kuta machungu.
Basi na kushika mkono hata funguo.
Sikiliza. Huyu hapa mdogo wake hapa. Anaweza akachukua sheria yoyote hapa tukafungwa wote. Umeona? Huyu tumwacheni cha msingi aite vikao.
Sawa, tuambie kikao hiki lini?
Kikao lini tarehe ngapi?
Kila ndo la msingi.
Lini sasa mwambie.
Na la busara ndio hiyo. Ni hivi. Vikao nitawaitisha walimu zangu wote kwamba mkemee tabia kwamba ya kuitisha michango bila sababu za msingi, sawa? Naomba Jumapili njooni shuleni. Darasa la 7 pale. Shule ya kilimo. Umeelewana?
Tunataka tabia ishe.
Wazazi msiwe na panic jamani. Msiwe na panic.
Sawa sawa.
Mtajisukia mko mahali pabaya jamani.
Mahali pabaya gani?
Hamna, mnatukorokosha kwa sababu mna kusema pani.
Sikashasema kikao.
Sema vikao.
Kile bwana.
Bwana kimya bwana.
Twende basi Jumapili.
Unamtetea
Kama kasema kikao kasema mwalimu mkuu.
mwalimu anafanya kumtetea bwana.
Mimi tunataka jibu la kueleweka.
Mimi na wewe kwenye kikao.
Tunataka jibu la kueleweka.
Jibu utalipata.
Eti siku hata umeenda soma nyumbani hataki tuweke mchango
Mwalimu.
Lakini michango kila shule ya sheria ipo ya michango kila shule.
20,000 kuingiza kitu darasa la kwanza. Sheria gani ya michango bwana? Tunakuwa shule bure.
Wewe nani? No, wewe njoo nani?
Lakini mtu unaingia kwa 30,000 tutaitoa wapi?
Wewe kunikunja bwana.
Mwalimu mkuu.
Kwani anaenda wapi na taarifa?
Natembea na mdogo wako.
Ndio maana ulikuwa unatetea kwa kupenda dezo, hebu
Mbona wewe unatetea?
Nani katetea? Mimi sijatetea, wewe nenda naye huyu bwana.
Lakini mimi nataka nikuulize swali.
Mwelekeze.
Kwani elimu na pesa kwani bora nini?
Mbona bila elimu bila pesa?
Mimi nataka kitu hiki kimoja.
Jambo moja. Mtoto Umekuwa siku hizi nao unajua kuelimu kusoma, umeelimika.
Mimi sio mtoto. Mimi mkubwa mwenzio.
Najua mtu mzima. Bwana bora asikudanganye mtu bwana. Bora pesa.
Bora pesa.
Bila pesa usingekuwa hivi.
Sasa kumbe mbona Sasa
Bila pesa utatibiwa vipi duniani? Elimu ina matokeo tu mdogo wangu.
mbona mnasema elimu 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 nini? Wakati mnasema sasa bora pesa. Itakuwaje kama vipi si ukae nao tuongee nao vizuri?
Ndio nishawaambia kwamba masuala haya tuta kuyamaliza Jumapili waje. Tutatisha vikao walimu wote, no problem. Wewe unaelekea wapi?
Na mimi naelekea zangu nyumbani sasa hivi.
Basi somba nimewewe bwana, nimesahau nina abiria bwana, bahati mbaya.
Haya haya.
Haya. Baba. Haya ndio kwa hiyo. Haya shida bwana. Kwani akili hawana kabisa?
Na utama.
Wewe baba mkorofi sana wewe.
Utama.
Wewe mkorofi.
Nakwambia utama.
Utaona wewe? Japo mwenyewe una wazimu. Mkorofi sana kila ukieleza sio msoma mkubali hapo. Baba bwana kupeleke shule bwana.
Kwa hiyo unataka kuning'oa masikio?
Mimi nataka nikung'oe.
Sasa unataka kuning'ofoa sasa hivi au unataka kuning'ofoa baadaye?
Yaani mimi hata ukiniambia sasa hivi mimi niko tayari kabisa.
We. Sasa mimi sikatai kungofolewa, kung'olewa.
Yeah.
Wapi hapa kuna chips? Maana siwezi hapa nilipo nina nzara ulo.
Zara, mbona Zara.
Eh. Yaani njaa.
Na una njaa.
Eh.
Kwa yaani wewe kama bendi bila drum haiendi.
Haiendi.
Sasa utamu ndio.
Umeona utamu huo. Sasa wapi kuna hoteli nzuri nzuri hivi angalau nika chipsi kuku, chipsi mayai hivi.
Teli nzuri nzuri. Chips kuku.
Eh.
Mwisho wa mwaka huu. Sisi ndio hapo tutaangalia.
Hapa hivi. Ah, twende.
Ila kuna sikia kuku wao sio wazuri.
Wapi?
Huku yani wanauza
Mimi nakula au ndio ambao sio wazuri, ndio mimi ndio ugonjwa wangu, ndio naowapenda sana.
ndio nawapenda.
Twende basi.
Oh God.
Yaani nina njaa saa nne hivi Ah, twende bwana.
Twende ongoza tu. Asante kabisa.
Bwana twende.
Wananijua. Mimi sio boss.
Au unataka kuning'oa?
Hapana, sio sorry.
Unataka kuning'oa?
Hapana, nani jamani nataka nione. Watanielewa.
Kwanza
Oya, ndege kauke.
Sasa hizi black.
Ah, sasa hivi mapana 60 mayai 20.
nani?
Swali karibu.
Sikia, chipsi mayai matatu. Sikia bwana wewe. Chipsi kuku watatu. Alafu na mayai manne.
Sisi kuku watatu.
Mama unakula wewe? Unakula wewe au nani?
Eh.
Messi ile.
Na mayai manne. Ehe, baba na wewe hapo unaagiza nini?
Tutakula wote hizo hizo. Ah, hizo za wewe.
Njaa.
Ah, okay.
Kuku wanne na chipsi mayai. Sasa umesikia?
Yeah.
Eh.
Akatupa tusahau.
Kachumbari nyingi, salad, unajua salad.
Eh.
Nikajua hata kuna chips na nini.
Hamna.
Bro, blaza.
Eh. Niongee tu hawa sita.
Mwambie kitu.
Kuku hamna.
Ni stingi kwa mwezio.
Alafu mimi nile nini sasa?
Sasa nini kachumbari weka nyingi sawa eh?
Kachumbari nyingi. Katika kuku wanne.
Baby, nimwambie kachumbari weke nyingi au tumie kachumbari?
Eh. Weka kachumbari mzao.
Kachumbari nyingi.
Kachumbari nyingi.
Eh, weka nyingi.
Pilipili tieka pilipili.
Weka hata sinia nzima.
Sinia nzima.
Alafu chipsi isikauke sana.
Isikawe sana.
Iwe rojo rojo hivi.
Ah, hamna matatizo, karibuni hapo.
Blaza.
Eh. Nini?
Eh, hao kuku ndio na shida nao sana hao.
Halo halo ndani wangu nakupenda we. Ah, halo halo ndani wangu nakupenda.
Hapo wewe inaonekana mwanamuziki.
Mimi mwanamuziki, mimi nimeenda Kongo, nilifanya show na Koffi Olomide wa Kongo.
Ehe. Eh. Wacha we.
Wale akina huko wa Nigeria wafundisha mimi sanaa.
Wacha we.
Mimi nimecheza movie ya kwanza na huyu msanii marehemu nani huyo? Steven Kanumba wa Tanzania.
Ah, wewe.
Filamu yao inaitwa Johari, nimecheza mule.
Wacha we.
Mimi nimecheza filamu na msanii marehemu wa Tanzania anaitwa Hussein Mketi Shalom Millionaire. Kuna filamu aliimba kama Tamwisman inaitwa Mtoto wa Mama.
Wacha we. We.
Nimecheza nao mimi. Mimi najulikana Tanzania na East Africa kwa ujumla. Unione hivi hivi.
Kwa hiyo sasa hapo unaweza ukaning'ofoa kirahisi. Wewe superstar bwana.
Hey! Mimi superstar.
Haya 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 mama, tanua simu zako huku huku na huku, simu mifukoni, mezani chakula tu.
Sasa huku wako wapi kuku?
Nini kuku?
Eh.
Kachumbari umeweka nyingi eh?
Eh, kachumbari nyingi nimeweka masango haya mengi sana, kuku wapo jikoni, bado tulikuwa tunawanyonyola nyonyola, sasa hivi watakuja muda si
Mimi napenda kachumbari.
Eti uzao wauzie.
mrefu. Eh, nimetanguliza chipu kwa sababu kuku nataka niwakaushe, nataka tuwakaushe vizuri.
Eh, wakaushe vizuri.
Yaani baby ukinikubali mimi sawa sawa umetolea.
Baby sasa mimi
Okay, wewe hapo. Ukinikubali mimi sawa sawa.
mimi si baby wewe.
Nani unaitwa?
Naitwa Jessica.
Ah, Jessica.
Eh.
Yaani ukinikubali mimi sawa sawa umetolea rambirambi kwa marehemu pia. Yaani ukinikubali mimi yani kama umetolea rambirambi kwa marehemu, mapenzi yetu.
Nakufikiria. Nguo zao.
Sema nini brother?
Eh.
Kachumbari ungeongeza, mimi napenda sana kachumbari kuliko chips.
Kachumbari zinauzwa baba, leta hela nikakununulie.
Mimi chips zinaniboa kweli yani. Zinanikera. Mimi napenda Mimi kachumbari tu hizi bwana.
Anapenda kachumbari huyu.
Mimi chips kula wewe tu. Kula baby bwana. Mimi msanii mkubwa wewe.
Nile?
Mimi mpaka Rais Jakaya ananijua. Mimi nishapiga show mpaka Ikulu.
Ango. Mama mimi ndio kunawa.
Ushashiba baby?
Nashiba kabisa.
Kumbe ulagi sana. Ah.
Maji kuna eh? Dada kumbe huli sana eh? Basi hapo umekutana na mumeo msanii mitoni naye.
Ah.
Yeye anaishi kwa kachumbari.
Anaishi huyu eh?
Eh.
Au ndio wale wanaume wanawanunulia wanawake chips hapo wanakula miogo. Kwa hiyo kweli hivi mkamwage.
Blaza.
Mkamwage.
Naenda kumwaga hapo.
Ona yule mjambo wakati unaona.
Ngoja nimsindikize bwana.
Sasa baby, umesema unaitwa baby.
Eh. Mimi naitwa Mkono, Mkonole. Eh.
Sasa wale tulikuwa tumesahau kuchukua hela.
Eh. Ah, hela eh. Bei gani?
5,000.
5,000.
Sasa baby tuondoke.
Hapo nne kuna change hapa.
Kwa blaza za chips unatupa au unazipata?
Change ilibaki nayo.
Chukua.
Wow, asante.
Ah, wewe.
Nani kwa hapa?
Tutakunywa hata soda eh?
Asante.
Haya.
Asante, karibuni wasanii bwana.
Sasa hiyo change yote hapo, change
Yote nachukua yote amesema.
Wewe msanii mkubwa bwana.
mimi msanii mkubwa bwana, anajulikana East Africa.
Karibuni jamani.
Nimejua chips ya 5,000, chips ya yaani ndio tushazoea maisha hayo.
Karibuni kwa Wagosi wa Kaya.
Haya bwana brother.
Amerika.
Sema.
Nini? Bwana huyu bora hata ningesomea Uislamu.
Nimemwambia nini? Sasa kwa ombi langu umelikubali.
Anaelekeza huyu.
Mimi nishazoea kununua chips ya 5,000, mimi nishazoea mzee.
Sasa yule ule.
Ndio maisha yangu siku zote.
Sasa kusema
Gari ninalo, sema lipo gereji, alafu kuna watu wamekuja kunikodisha. Kuna watu wanaenda kwenye nani, kuna jamaa mmoja anaitwa Wajaji anaenda kushuti Zanzibar, kwa ndo kaja kunikodisha gari.
una gari moja.
Ninazo nyingi sana ngere zinapiga ruti ruti. Ukiona gari imeandikwa tu ZDF ndo zangu.
Mimi bwana nimeshakukubali.
Umenikubali eh?
Sema sasa wale
Ah, wale kuku sio wazuri wale. Kuku jioni tukutane jioni, utakuja kula kuku wazuri.
tukutane jioni.
Kuku wa posta, ushakula kuku wa posta? Kuku wanaongea Kiingereza.
Mimi nimezoea pale Kempinski.
Eh, tutaenda kula Kiingereza.
Sasa wewe rudi tuendelee na mambo yako.
Basi mimi bwana ngoja nirudi kwa sababu napitia benki pale ATM kutoa hela.
Sasa utanitumia namba yangu, si nimeshaku.
Namba yako mimi ninayo. Namba yangu mimi sasa unayo pia unayo?
Unitumie angalau hata nayo.
Unayo eh? Kwa hiyo napitia ATM na kutumia kama 400,000 hivi.
Lakini ndogo.
Basi nakutumia hata milioni.
Milioni angalau.
Jioni eh?
Good night. See you tomorrow.
Ah. Poa eh?
Haya. Jioni bila ya usahau.
Tingisha rasta kidogo. Ah! Na nimenunua chips 5,000.
See you.
Haya.
Good afternoon.
Sawa. Ndio 5,000 chips yai. Mimi. Ah, yule. Poa. Mimi chips 5,000 mjini. Ah, hapana. Ujinga huo.
Wewe mimi na wewe kwa mimi na mwisho pale.
Bosi. Njoo blaza bwana.
Oni.
Sisi wote wanaume bwana, wewe mwanamume mwenzangu. Alafu mimi
Kwa na ndio maana nilivyoona zile chips zinapokangia taratibu hivi.
kweli ndio mwanangu.
Alafu huwezi kuamini hizi chips zinapika kwa kiwango cha hali ya juu sana.
Na nimeziona brother.
Hapa kote watoto wanasema hamna mtu anayekaanga chips kama mshambaa.
Nimeziona brother, nimeziona.
Uongo kweli? Sasa unajua tunapika na mafuta gani? Mafuta transformer haya.
Okay, zinaonekana.
Tunaenda tunagema katika transformer, tunakamua namna hii kama tunavyomkamua ng'ombe.
Ndio.
Kuna watu saba wamenasa kwa sababu ya mafuta transformer tunayowatuma.
Sema nini brother? Mimi unajua mwanamume mwenzio. Alafu mimi kijana, mimi mwenyewe nimezaliwa Dar es Salaam hii, mimi nimezaliwa Mwananyamala, nimesomea Mwananyamala, nimekulia Mwananyamala.
Na mimi pia. Ha?
Sasa unajua mimi nimekubali hapa kwa sababu ya demu tu. Unajua mimi mjanja, mimi nishakula sehemu kibao za chips. Sijai kuzoa chips 1500 chips ya hata siku moja 5,000. Mimi najua chips yai ni 1500. Mimi hapa nimekubali kwa sababu ya demu. Alafu kingine nini? Mimi mwanangu mimi sijala toka asubuhi. Zile chips mimi nimezimaindi. Mimi kachumbari sio style yangu. Mimi nimekula kwa sababu ya demu tu kujinafsisha hapa.
Baba ngoja. Ngoja kwanza bwana.
Ah, haya maisha.
Ngoja kwanza, haya maisha unamwambia nani? Ngoja kwanza.
Nipe 3,500 yangu, leta chips nimalizie nile niondoke.
Bwana sikiliza bwana.
Ah, mambo.
Mwanangu sikiliza.
Hilo ndo la kiume.
Hilo laongea la kiume lakini mimi naomba unisikilize sawa.
Ndio nakusikiliza.
Ulipokuja hapa mimi nakujua wewe msanii. Tena msanii mkubwa umejitangaza hapa, umefanya umecheza na Steven Kanumba, umecheza sijui na Hussein Mkieti Shahomianea.
Sasa useme sasa utanitia aibu. Sasa unanitia aibu bwana. Mimi ndio Pelo mzee kwako mzee wote nimecheza nao lakini sio kihivyo mwana.
Sasa kama umesoma wewe umekuja hapa umelipia chips. Chips umeagiza chips na nini? Mayai na kuku. Wale kuku mimi tumeweka kule, tumeweka kule. Wamepaka wameungua, gharama ile atalipa nani?
Basi kila ngombe kitu kimoja.
Nini?
Mimi sio mjinga. Mimi mtoto wa mjini, siwezi kununua mechi shilingi 5,000, sawa? Nipe chenchi yangu, alafu kingine nipe na vile viatu kwenda kuvimwaga. Mimi mjanja wewe.
Hapo mimi niko na mjanja kumbe rodirofa wewe.
Mimi sio bwege. Nakwambiaje mimi sio bwege.
Wewe umeniambia chips nikamwaga kwa wewe.
Nakwambiaje?
Nini?
Nipe chips zangu, nipe chenchi yangu. Wewe unanichukulia mimi poa. Wewe shilingi 5,000, nipe zile chips nipeleke kwenye Mimi mtoto wa mjini wewe.
Sasa wewe
Mimi mtoto wa mjini nakwambiaje?
mimi nimetoka polisi.
Nipe hela yangu, nipe kitu nimalizie. Mimi sio bwege.
Wewe kama unataka chips wale kwenye ndoo kule.
Uliza. Wewe, uliza, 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 uliza.
Oya dada.
Wewe nani dada? Mimi dada.
Kwani wewe huyu hapa mkeo demu wako huyu hapo.
Nani dada? Nani dada? Nani dada? Yuko wapi? Yuko wapi? Nani? Ah, baby.
Wewe sister.
Sasa mbona makelele sweetie?
I miss you.
Mitu, lakini mbona kuna makelele?
Ni kiss.
Najua kilichonileta hapa.
Asante.
Amini tu.
Mimi namwambia wewe.
Mbona makelele?
Mimi namwambia wewe.
Wewe.
Kwa nini amenizalilisha mbele yako?
Wewe tubadilishe mada.
Kwa nini kuku hajakuwekea?
Wewe mwanangu.
Amenishusha hadhi mimi. Mimi naonekana sina hela.
Wewe msanii wa filamu wewe.
Mimi sio mimi mpaka maigizo ya kwenye stage.
Huyu bwana asitaka kupindua pindua maneno hapa. Umesikia hapa tipo watu wazima tunaelewana eh?
Ndio nini? Kwa nani
Nitaiba na dadangu. Huyu bwana kaja hapa kahudi mwenyewe.
Ndio.
Kuja amenikuta mimi pati na hudumia wengine ananiambia hivi anko njoo zamani bwana, nikamfuata kistahabu hapo. Ananiambia hivi, naomba unipe zile chips ambazo ulitoa katika meza pale. Pia naomba uniletee wale kuku ambao sisi tumeagiza, nirudishie na 3500. Kama mimi nitazaje kukurudishia hela ambayo tumeshachukua?
Eti kweli? Kweli.
Ukiangalia upande mmoja ni kweli kwa sababu mimi sijawahi kununua chips ya 5,000.
Sasa anko samani kwa usumbufu.
Ala. Na bila zamani dadangu.
Da.
Naomba uchukue 10,000 utakunywa angalau hata maji.
Oh, asante dadangu.
Aso.
Utakunywa hata maji.
Mungu akubariki.
Songelipia toka mwanzo mwenyewe sasa. Nisikia bibi, mimi hata kama msanii, lakini msanii mimi sio yule msanii mkubwa.
Sawa.
Mimi msanii mimi nafanyaje? Ni mkubwa kweli, najulikana Tanzania nzima, lakini sana sana movie za marafiki zangu. Si ni 50,000 na kwa 20,000.
Kwa nini sasa tunakuwa star hapo hela huna?
Chizi video mradi nionekane kwenye TV watu wanione.
Napenda kuuza.
Anapenda kuzaula nyavu.
Nikija tu mtaani fulani yule mimi nasema
Nikwambia kitu hapo kama unaona maisha. Simu ili uishi usipende kula sura.
sasa bibi tanaje chips?
Sambaa kwa heri.
Mario. Hamna kuikeimo mane.
Tanaje chips ya 15 au kwa mtandao mwingine?
Kaimu mama mtoto.
Au kwa mtandao mwingine?
Hamna, sina
Hamia tu mama, hamia tu.
Oh, jio na nini wewe? Kana nikafa ujio wewe. Ujio wewe. Sasa naambia nikafa sasa.
Consolata amenikataa.
Kafa.
She don't want me for me.
Kana nilikuwa kwako.
Consolata alikuwa nishamweka nani pete, nilishamuoa na alikuwa na mimba yako.
Wewe. Usitaka huyu.
I love you. I love you. I love you.
Mimi nilikuwa mke wako. Aha, shemeji. Hey, shemeji, shemeji. Unamuumiza ujio. Ujio anaminuka sarakasi. Anaruka vichwa.
We!
Vifuti. Kwa sababu yako umemwacha hivi hivi. Anasema wewe mpenzi wako zamani umemwacha hivi hivi. Umemkataa. Na mimba.
Yaani ujio anajua kabisa mimi ni mke wa mtu, leo anakuja kusema.
Nimembebea mimba.
Kwa hiyo ujio ajui kama mimi mke wa mtu? Eh?
Nini?
Ajui kama mimi mke wa mtu? Wewe unaona matatizo gani? Ndio alipokuambia mimi nimembeba ujauzito wako kwanza yuko wapi?
Toka leo vizuri basi ujio. Hebu toka usike mchango yako. Toka toka toka. Toka mchango yako. Mke wa mtu.
Ndio.
Sio huyu.
Muite atoke.
Toka toka toka.
Unajua nyewe vijana, huo ushababi wenu mnataka kuleta kwenye wake za watu, si ndio?
Njoo na mkweo, njoo na mkweo. Njoo na mkweo.
Nani mkwake?
Wewe njoo ongea na mkweo.
Nani mkwake? Sikiliza nakwambia kitu kimoja. Sio kila kinachong'aa ukafikiria ni dhahabu. Sawa? Kwa taarifa yenu, hiyo shebo yenu mtakuja kushobokea dundo ambalo sio kwa saizi yako.
Sijasema kitu.
Unasema kitu?
Ndio.
Nimekusikia kwa masikio yangu kwa ukisema kwamba huyu umemtia pregnant. Ametoa mimba yako. Ametoa mimba yako. Huyu mwanamke usimwone ana nywele za bandia ukafikiria yuko poa poa. Anang'arishwa. Anapigwa makali right. Sawa?
Lakini ulinisikia vibaya.
Nimekusikia vibaya, nimekusikia kwa masikio yangu kwamba umesema kwamba umemtia pregnant, ametoa mimba yako.
Mchambe, mchambe, mchambe.
Sijasema mimi.
Hajasema wewe.
Mchambe, mchambe.
Sasa kwa taarifa yako, huyu mwanamke ana password.
Hey, kompyuta hiyo.
Sasa wewe nanyeleka.
Ninahamu nikuchambe. Nikikuchamba utalia.
Sijasema kitu. Huyo mimi najua ni shemeji yangu.
Unajua shemeji yako? Maneno yote unakuwa unaongea hapo nimekusikia.
Nikikuchamba utalia.
Unanionea Chili.
Sasa endelea.
Unanionea.
Hivi mwanangu unaelewa kweli hao? Haya matatizo gani?
This is the press.
Piga sebene, piga sebene.
Sasa nasema vipi? Kijana,
Hilo una
Ninahamu nikuchambe.
endelea basi.
lolote mchambe nani? Nenda kule. Mmekaa kwa wanaume wazima mmekalia unafiki.
Chili. Chili. Wewe ni ndugu yangu. Naomba kidogo niongee na shemeji, lakini sio yale ambayo ulikuwa unayajua.
Sasa nasema vipi? Wewe umejisifu kwamba ulimtia pregnant. Wewe unajisifu kwamba unamtia makaro right. Wewe unajisifu kwamba huyu katoa mimba yako, si ndio?
Mpe, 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 mpe.
Sio mimi.
Sio wewe.
Mimi sijaongea.
Tuondoke.
Niache.
Samahani. Huyu samahani.
Sasa nyie shobokeni dundo. Mtavaa dundo nyingine sio saizi yenu.
Ayo.
Sio wanawake wanapunguka tu, wengine wanaongeza vidonge vya kuongeza siku. Pumbavu.
Mwajesha bandia huyo.
Nani msababia?
Huyu.
Twende bwana mume wangu, achana nao.
Wewe na mwanamke huyo kabalishwa tu. Ndio kukasha hapo.
Hasa nani? Mimi huyu.
Hello? Hebu nishike hapa.
Umeniponza unajua wewe umeniponza.
Umeongea uongo. Umeongea uongo kwa lengo la wewe kumtaka yule mwanamke.
Taki ugomvi. Toka nje. Umenidhalilisha, umetukanisha mbele za watu. Umetukanisha.
Yalikuwa hayakuhusu.
Limechangwa leo. Umenipaka. Wamemchambua vizuri. Wamemnangananga, wamemnangananga. Ninahamu nikuchambe. Nikukuchamba utalia. Ninahamu nikuloge. Ujio. Ah! Tajujuzi.
Yaani malimwengu. Watu wanachekesha bwana. Eti huyu mama kamwomba mwenzie kabisa nigee kaela kale kwa upatu sijui nini.
Unadhani kitu ambacho nakwambia ndugu yangu. Hizi nyumba zimezi. Sawa. Umecheki jinsi tunavyotia namba.
Kwa hiyo hii kama hili naona iko sawa kwa
Kwa mujibu kwamba ipo sawa.
na hii iko bado iko sawa.
Basi ina shaka twende tukaangalie na hapa chini kwamba kuna maendeleo gani.
Angalia alivyochorwa. Hivi hawa katuni wanachorwa au kuna kakijiji wapo hawa wanaishi? Huyu kafanana kabisa na mama zai huyu.
Sasa ile hapa njia tumepanga hii chini.
Ndio yanaenda hivi.
Hey.
Sema wewe wakati mwingine unakuwa unakosea zile timing, mtu akionyesha story.
Nako zinakosa kwenye mape.
Yaani siku hizi maisha sasa hivi hata kama ukikosa karedio Wewe ukipata kagazeti ni sawa sawa unasikiliza kalishikoto.
Muingilie tu muelewe kwamba anatoa mzigo ama twende.
Lakini plani ni ile ile.
Plani ile ile ya mguu mbele, mguu nyuma, mguu mbele, mguu nyuma, mguu mbele, mguu nyuma.
Mguu nyuma, mguu nyuma, mguu nyuma.
Umeona kijana?
Ndio bwana.
Twende. Umeona? Ni hatua zile zile za maisha eti. Habari yako bwana?
Ah, salama.
Salama eh?
How are you?
Okay.
Mbona nyinyi mnang'ara-ng'ara hivi? Sijawahi kuona mtaani kwangu watu wanini.
Sio swala la kuungana eti. Swala uliza kwamba tunatoka wapi? Na tunafanya kazi gani? Ndio uulizie.
Yaani utafikiri unaongea na kiziwi bwana?
Hazo wa you sing wa we see you huh?
Nini?
Anakuuliza unasemaje hajakuelewa?
Yeye anashindwa kuuliza huyo.
Anashindwa kuuliza, unajua anaongea kilugha gani? Sikiliza nikwambie, huyu ni Mhispania.
Hispania ongea Kiingereza bwana.
Mhispania ongea Kiingereza.
Mimi Mwingereza.
Nini?
Okay.
Ah, hamna tatizo.
Ni Mwingereza eti. Okay. Okay. You are specific, you are area, you are mine and you are
Oh.
Nini?
mine.
Nyinyi mnapita njia, mna matatizo gani?
Umesikia anachosema?
Cristiano Ronaldo, you ndasti ndasti ndasti, hey girl, see.
Kwamba vile vile hata Cristiano Ronaldo tulishafika kwenye makazi yake tukakuta na nyumba imezidi.
Oh.
Hiyo imezidi.
Kanyumba kanazidi.
Oh, utatutambua kwamba twende.
Kanazidi vipi sasa?
You wherever you are. You bullshit wherever you are.
Sema wangaruka.
Somi mwagaruka aongeki mwagaruka.
Ulipora.
Yeah, yo whatever.
Give me paper, give me paper.
Unajua ni?
Pepa papo.
In Kiswahili.
Swahili ya.
Kiswahili.
Ya. Tatua.
Hao wazima kweli hao.
Tulia baba, tunapata translation.
Sasa mbona anatafuna magazeti huyo?
Sasa unadhani translation inakwenda bila kung'amua?
Wewe bwana kuna magazeti.
Mwache ndo anachotaka yeye kutotafsiri.
Sasa nishaingiza maneno ya Kiswahili tayari. Sasa hii nyumba yako imezidi, imesogea, umeona na ile? Hazilingani.
Umeona?
Akalingani yule sikafika kwenye linta, mimi niko katikati hapa.
Sikiliza mheshimiwa, kwanza ulikuwa utofahamu eti mimi naitwa Bwana Steve. Na mwenzangu Kigosi.
Mimi naitwa Bwana Kigosi.
Sisi ni watu kutokea kwenye Wizara ya Afya.
Wewe TRA bwana.
TRA. Ya TRA.
Mbona sielewi?
Sisi ni watu wa ukaguzi wa viwanja vilivyozidi na vilivyoingia. Njoo tuone. Nyumba yako imezidi. Na katola.
We baba we.
Hey.
Sema andika bomoa hapa.
Nani kaandika bomoa?
Si hapa.
Nani? Wapi bomoa?
Unaona?
Hii namba 6.
Unaona?
Hapa hii mwanangu anaimba hip hop.
Mwana wewe naimba hip hop eti.
Bwana, faini ni milioni 1. Nyumba inapozidi milioni ni milioni 1.
Faini milioni 1.
Sasa hii imezidi wapi?
Sikiliza nikuonyeshe.
Imezidi wapi?
Ngoja, umeona ile nyumba ya mbele tunapima. Twende. Tulikuwa tunasemaje pale?
Mguu mbele, mguu nyuma.
Mguu mbele, mguu nyuma. Mguu mbele, mguu nyuma. Mguu mbele, mguu nyuma. Mguu mbele, mguu nyuma. Mguu mbele, mguu nyuma.
Mguu nyuma.
Eti mguu mbele, mguu nyuma.
Mwangalie, mwangalie na huku asije akatoroka.
Mguu mbele.
Mguu nyuma, milioni 1. Njoo, milioni 1.
Hii nyumba imezidi, nani kakwambia imezidi wewe hii?
Wewe mwanzo ulikuwa umejenga hapa, si ndio? Kibanda hichi.
Akakote kwa kiwanja kwa kwangu hapa bwana.
Kibanda hichi. Mwanzo tulikuwa na kibanda hichi.
We baba we.
Hichi. Nani mheshimiwa Kigosi? Njoo samani.
Wewe usije kibanda baba.
Kumbe kinini?
Baba.
Bwana Kigosi.
Naam baba.
Wewe usije kibanda hicho.
Samani njoo.
Ndio.
Unajua mwanzo wakati tunapita mwaka wa nyuma kilikuwa kibanda kimoja hiki.
We baba we, baba we.
Ndio bwana.
Lakini sasa hivi kakiongeza ni kibanda hicho.
We baba we.
Nini?
Ako sio kibanda.
Kibanda
Ngoja kwanza, ule mbuyu ulioko hapa uko wapi ule mbuyu?
Nini?
Mbuyu ulioko hapa.
Palikuwa pana kambuyu hapa, palikuwa na katuta hapa.
Lile tuta liko wapi?
Tuta lipi?
Kanibamba, lile tuta liko wapi?
tuta.
Tuta ndio nimemongonyoka mchanga nimejengea hapa.
Kesi serikali tuta mchanga kajengea.
Sasa sikiliza. Namwandikia faini. Kwa hiyo upo chini ya kifungu cha sheria na kuandikia faini.
Mwandikie. Ndio, mwandikie kifungu.
Nyinyi mnajifanya watoto mjini eh?
Subiri upate kwamba ujue kwamba umejenga nje ya utaratibu wa kiserikali.
Ndio.
Eti
Nyinyi mnajifanya watoto mjini?
Alafu huo mdomo wako.
hii faini itakutosha.
Unajua nyinyi mnajifanya wajanja eh?
Utajuji.
Nyinyi watoto mjini eh?
Wewe, mdomo wako huo usiupinde unapoongea na serikali.
Serikali iko wapi? Serikali iko wapi?
Sikiliza kwamba utujui bwana Simu na bwana Kigosi ni watu wa serikali.
Ni serikali sisi.
Baba, serikali ndio nyie.
Kwanza ngoja nimpe shua. Kwanza wewe umejenga karibu na vyanzo vya maji. Cha kwanza. Na cha pili umejenga mabondeni. Na cha tatu umelikosea jeshi la serikali.
Sasa mimi nikijenga mabondeni, nikijenga na chanzo cha maji, wewe inakuhusu nini?
Ngoja nikwambie kitu.
Ukiondoka na maji
Wewe inakuhusu nini?
Ngoja kwanza, kitaaluma huo mwili wako unatoka jasho.
atakufa huyo.
Na hayo vyanzo vya maji, kwa maji yanazidi kuongezeka, utaleta mafuriko na jasho lako.
Sasa wewe inakuhusu nini?
Chukua hiyo passport.
Nani achukue kanani hapo?
Eti passport.
Chukua.
Nini?
Ni milioni nzuri tu moja tu.
Wewe unataka faini?
Ndio.
Wewe ni mjanja mjini, eh?
Ndio.
Serikali wewe.
Ndio.
Ah, twendeni mkachukue faini ndani.
Nani akachukua faini ndani?
Twendeni yoyote yule akachukue.
Ngoja niende naye.
Umeandika milioni 1.
Fata kachukue saini.
Twende ndani.
Twende ukachukue faini.
Kachukue saini.
Nyinyi mnajifanya wajanja, sisi wenyewe wajanja.
Sicheki na wewe mimi. Nyumba ngapi mimi ni?
Nani acheke na wewe? Nani acheke na wewe?
Usinekee mikwala.
Nani mikwala kuwekea bwana?
Sasa nyumba ngapi tumepita wana mikwala bwana
Usinekee mikwala.
Eh?
baba. Katupe saini yetu.
Wewe.
Haya, mimi nakupa. Hakuna mimi mnataka faini.
Sawa.
Bwana Kigosi, naisubiri hiyo faini ilete mara moja.
Mnaleta ujanja mjini. Ya mjamjua mimi.
Na aina.
Wewe
Kwa makini
Bwana Kigosi.
unaleta ujeuri bwana.
Mpaka ukachukue nani faini yetu. Keti. Unajifanya unapaa, una nguvu sana. Tutakuonyesha kama sisi ni vyombo vya dola. Watu mnakaa mnachenga chenga, tuamwelewi mazingira. Fanya haraka muda tu tutembelee huyu kijana mwingine hapo. Basi mtu unamwambia asijenge kwenye vyanzo vya maji anajenga. Ukizama utaelewa. Wewe Kigosi, huku bana.
Huko.
Nipo huku bana.
Bwana naniliamba nini bana hivi?
Unataka faini ya
Utatoaje bwana, utatoaje sasa bro?
Wewe bwana Kigosi ni vipi tena?
Asante sana bro.
Asante sana
Asante sana.
Kakupeleka mkunyuma mkupe.
Pige na
Achukue nani?
Unanitoaje bwana, unanitoaje mimi kanitoaje?
Ah! Amekufanyaje?
Njoo na wewe uchukue faini yako sasa.
Nini?
Baba.
Kufanyaje?
Tayari hapo kashachukua tayari maneno yake.
Toa bwana rafiki yangu bwana.
Kumemrundika nini tena?
Njoo na wewe uchukue bwana.
Una basi.
Faini hiyo.
Hakuna bwana, hakuna shida.
Njoo bwana.
Nije bwana na nini yangu bwana. Je bwana.
Hakuja Hakuja siti.
Njoo na wewe baba. Njoo uchukue.
Awe hakuja siti.
Njoo uchukue faini yako.
Nyumba ipo salama, kumbe tumeikuta nyumba ipo salama.
Nirudishie bwana vile vile bwana bwana.
Nani akurudishe sasa?
Ipo salama.
Njoo nani akufuatilia manyumba yetu haya?
Baba rudishie vile vile bwana, nije na nini yangu bwana.
Lakini baba samahani kidogo.
Njoo wewe.
Nenda kuchukua, mimi naenda kuchukua bwana, naenda kuchukua yangu bwana.
Wewe ongea na nyundo.
Bwana njoo bwana baba bwana.
Mimi mnataka nani faini?
Lakini baba ungemrudisha mwenzako anashindwa kuvaa suruali atavaaje?
Sasa hapo hafai tena suruali hapo.
Rudishie kama zamani baba bwana.
Haipo hivyo faini.
Mpe bwana eti.
Bwana, mtu gawane, tumekuja wote babangu hapa.
Tugawane kitu gani?
Tugawane. Kauje
Sijajua ulichowekwa ni ndani.
Wewe bado chukua faini yako.
bwana anakuja anakuja.
Baba, mama yangu, ati mama yangu eti, mama, mwangalia huko eti.
Chukua faini. Chukua faini yako sasa.
Nije bwana.
Nini nani nataka niweke.
Kidude changu bwana, mimi kidude changu bwana.
Nitakuongezea tena.
Sasa ongeza bwana.
Nitakuongezea.
Wapi unaongezea bwana?
Basi mwambie kununulia na msuli wa kuvalia. Mwambie kununulia na kuchochea mlodedela na msuli.
Nije msuri basi. Eti nije kukunjia basi. Nije msuri basi.
Wewe nenda baba kauze.
Lakini baba, sasa suruali zitakutosha.
Unaongea nini bwana, tumeponzana bwana, tugawane bwana.
Usi utaelewa wa kuchukua malezi. Au ungawi niachie bwana.
Tugawane bwana, kidude chako bwana.
Niachie mwe bwana.
Tugawane.
Niko niachie bwana. Niachie bwana. Niko siutaki mdudu bwana. Mdudu mdudu bwana sitaki.
Hapa ndo nyumbani. Hapa ndo mmefika home. Yes. Sasa na kingwendo bwana. Kuna shoboko shoboko na vibulaza meni. Mbona bwana? Hapa ndio home. Hapa ndo mmefika. Mbona la dunia? Tuna mnashoboka shoboka na mabulaza meni, masharubalo. Hawana hata kulala, wanaulamba, wanaomba nguo, wanaulamba, wanamuona bonge la sharubalo. Kumbe na rashi. What is this bwana? Welcome my friend. My dear, my friend. Fungua mpenzi wangu. Fungua kwa ladha. Haya, fungua my dear. Huwezi kufungua? Hata mlango wako unaweza kufungua. Si mlango wako. Mlango wa mwenzako kufungua huwezi. Utaweza tu. Welcome. Haya, karibu mpenzi wangu. Karibu. Yes. Welcome my dear. Haya, kaa hapa mpenzi bwana, mpenzi wangu bwana. Maembe. Uko mimi anataka maembe. Anataka maembe kama mjamzito. Kaona maembe. Haya eh. Embe mbichi zilizoiva. Mchanganyiko. Mbichi zilizoiva. Tile mtoto haya. Mbona hapa hamna shida. Anataka simple simple maembe. Hivi anataka vinywaji vya ajabu duniani. Mbona chochote kile kataka maembe? Mbona hapa ndo kafika hamna shida. Hivi anataka bia vinywaji. Maembe.
Wengine bwana, usioni vyaelea vimeundwa.
Vipi?
Yaani maajabu. Maajabu ya Mungu. Nimechukua demu kai. Nimekutana na nyinyi. Njooni tu. Mlango katikati, nyie piteni pale katikati.
Kaka, tupita wapi?
Ngoja ni maana kwa ita nini kitu gani?
Tegeza. Nitakuwa sana. Yaani mimi nimepigana. Nimepigana Burundi, kaja Mwanza, kaja Tanga, kaja Shinyanga.
Mbona kati? Mlango katikati.
Mbeya.
Tangulia hata kujinadi wewe tangulia.
Ndio ngoja. Njoni muone. Nyumba ya Mungu mfupi huyo. Nyundo si nyundo, kinyesi si kinyesi. Mfupi. Apata hivi. Kama ni mbegu ya mahindi basi sidiko. Yaani marefu yake ni mkali mkali. Lakini nashangaa.
Yaani nilikuwa najua kama wewe nikaona saluti.
Umeona?
Sasa Baba K huyo.
Na ndio maana kaja kwa sababu sawa? Kwa maana njoni. Hadi. Hapo. Hapo. Nenda basi.
Subiri kwanza, yaani mimi Kanyama amepigana Tanga, Mbeya, Shinyanga, Dodoma, Musoma, hapo chini.
Ndio uendeni sasa ukagonge pale.
Nashangaa. Yaani
Msisukume kwa nguvu kwanza, mwenzenu na pressure.
ngoja kwanza. Kama mnabisha, nyie njoni mgonge.
Mwenzenu na
Nyie njoni tu mgonge hapa, kama mnabisha njoni mgonge muone. Si mje mgonge sasa, si mje mgonge.
Sasa wewe unapigana na watu na vigogoto.
Njoni mgonge muone. Mje mgonge.
Huyu ndo bosi wetu bwana.
Gongeni hapo yumo.
Kanyama mimi tena, Kanyama mimi.
Yumo ndani gongeni.
Sijui nani na nani kafanya hivyo. Monchwali hii bwana ithaminiwe sana. Lazima mtu kwanza asubuhi ukatoe ripoti. Hiyo la pamoja. Choo chetu watu wanatusema tuna kubusuti anyway.
Kwani kumbe
Nakumeze nani wewe nani sasa? Imekuwaje sasa? Ume? Jamani nini? Makubwa. Jamani makubwa. Bairasi. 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 Njoo wote. Njoo. Njoo au njoo. Bairasi. Njoo. Kwenye.
Na mwisho vita.
Wewe kwenye kipo wewe manyonyo na huko kuna kipo huko. Nimefika chooni nimesikia mtu anasema shuka nikumeze, shuka nikumeze.
Cheza.
Wewe manyonyo twende sasa ukaone. Twende ukaone kipo. Sasa hivi kidogo. Utakufa wewe.
Anasema shuka shuka ucheza.
Wako akucheze nani? Wewe utakufa wewe. Roho zenyewe sasa hivi za kichina.
Enda. Shuka ucheza, cheza.
Wewe. Halo, ngoja kwanza niombe kampani. Halo. Hawa kidogo roho zao kama nyepesi.
Nani?
Halo nyinyi. Njoeni. Hawa kidogo wamefanana na mama. Na kufa. Njoeni sasa nyinyi, nyinyi manyonyo ni nakuiteni. Njoeni sasa kumuone. Njoeni muone.
Bwana mbona tutie pressure tutie roho juu juu?
Njoeni sasa.
Kuna nini?
Maana mkisema na anasema oh huyu analeta pingamizi akileta.
Anasema shuka ucheza, shuka ucheza.
Jamani huyo jamani huyo asiingii. Mshawahi kukutana na uchawi life life?
Uchawi? Uchawi gani?
Njoeni sasa.
Haupo kubao kamia chooni.
Nendeni pale. Nendeni pale mkasikilize kwenye mlango wa toileti. Nendeni sasa. Wewe unaogopa mtu kabisa, wewe umefanana na kufa na wewe nenda.
Au Mungu hataki watangulia Messi hata kirobo. Kwani mimi ninapotoa hela kwa kusplash hapa kwani mnanionaje? Umekuta umesikia? Za asubuhi bwana. Shikamoo.
Ah, marhaba.
Shikamoo.
Marhaba. Jambo vijana.
Ah, tujambo.
Naona mko safi.
Poa.
Babu ni nyumba siku hizi na wasiwasi kama anakunywa sana Kabolai. Na wasiwasi naye sana.
Semaje?
Mbona kama nyimbo za TMK kichwa kinauma.
Acha! Shuka nikumeza. Ha? Shuka ucheza.
Wewe unamuongea mwenzako zibo ili wewe unaliongelesha.
Shuka ucheza.
Bibi baba ni nyumba. Anarudi. Anarudi mwenyewe.
Kwani wewe umeona vipi?
Umeonaje?
Ha?
Wewe umeona nasikia kama kuna miujiza miujiza mmeweka nini huko?
Vimene hivyo vimene kwenye kama pale vimevianua jana tupo vimene. Enza!
Mimi ni nini wewe mbona kama manyonyo wenzako tunaongelea swala la kipo kuokoa roho zetu wewe
Oh, vipi mbona?
Ha?
manyonyo.
Ha?
Baba wewe sema.
Baba.
Ah. Sasa bwana sikilizeni.
Ndio.
Hapa naona kwamba kuna labda kuna jini hapa, mashetani, mapepo. Tangia mmekaa hii nyumba siku nyingi sijawahi kusikia miujiza kama hii.
Mesikia ndio. Mimi nimefagia asubuhi.
Maana nasikia tushuka ni kumeza, shuka ni kumeza.
Ndio. Asubuhi nimefagia. Nimepiga deki huko chooni asubuhi ngote nisamea bado.
Wewe tulia.
Jamani msinishangae sana ubongo umechacha. Babangu nielezee mimi kidogo mimi akili zimesimama.
Sasa mimi cha msingi hapo jirani kwetu hapo kuna pasta.
Ah, yule pasta
Naona tumuite pasta atusuluhishie hili tatizo.
Bora.
Kweli.
Na pasta wao kwanza pasta wanadumu sana.
Sasa nadhani wewe unapafahamu. Pasta ni jirani yetu pale ng'ambo, wote unamjua.
Wapi wapi ovyo ovyo mimi naenda kumfuata.
Sasa wewe mfuate pale wewe mwambie.
Alafu yule baba mwenye nyumba anamwamini yule pastor yule.
Atamwamini tu bwana we mbele.
Yule ni jirani wangu wa siku nyingi hapa.
Anamwamini Mungu ndio itakuwa wewe binadamu mwenzake.
Anamwamini, asije akatokea majanga tena.
Mbona unakuwa kama manyonyeo?
Sasa wewe mwambie tu bwana jirani yako anakuita.
Ndio.
Uchungaji wangu nimeanzia Nigeria, sema nilipofika uwanja wa ndege tu pale, Kiingereza nikachacha huko.
Ndio baba.
Na mimi nilikuonaga katika picha ya Yesu wewe.
Mimi nitanikota tamba ile midevu ile.
Bwana Pastor.
Haleluya.
Asha, Asha.
Amina.
Asha, Asha.
Sasa baba bwana baba mchungaji. Nimekuita hapa bwana, nadhani hapa tumekaa muda mwingi, majirani wazuri sana. Nimekaa hapa sijai kukutana na miujiza kama iliyokutana nayo leo hapa. Kila nikikaa huko ndani vijana wangu walienda huko ndani. Nasema bwana nasikia shuka nikumeze, shuka nikumeze.
Kweli.
Shuka nkumeze. Miujiza nasema shuka nkumeze.
Tukasema
Leo Yesu ataonyesha miujiza yake.
bora ameze pasta kwa sababu yeye mtu wa Mungu.
Kwa sababu pasta na roho ya plastiki.
Hamna bwana.
Sasa mimi naomba utusaidie swala hili.
Nyinyi mmejitolea.
Sasa kutokana na uzoefu wako wa siku nyingi, naamini wewe utaweza kutusaidia ili pepo.
Kitu kidogo sana. Kitu kidogo. Kama Typhoid ameweza kuwa mwanamke, hapa jini litaniweza mimi. Haleluya! Haleluya!
Amina.
Bwana atakuja kuonyesha njia. Na sio njia iliyotengenezwa na greda, njia kwenda peponi. Watu hawajui kama peponi kuna milima na mabonde. Milima na mabonde bila greda kupita huwezi kwenda kule. Ndio maana naambiwa shetani atakupitisha katika tundu dogo.
Amen.
Lakini Mungu anakuonyesha ngamia amepita katika tundu la sindano.
Amen.
Jiulize amepitaje?
Amen.
Alipitia kwa gogo akakatwa nyama, alikawa steak mistake katokea na nini mshikaki akakatwa katafuna katokea kile kinyuzi. Watu wakaingiza kijito akatokomea, ndio maana akapita katika tundu pale.
Ikawa kama
Ngamia bila kuliwa apiti kwa tundu la sindano. Haleluya.
Amen.
Leo nitaonyesha miujiza ya Yesu.
Tenda hapo
Natenda mama baba. Baba leo nafunguka baba. Baba nabanjuka kwa sababu yako baba, nataka kuonyesha uonyeshe njia vijana. Vijana wana hamu ya kukata gogo baba, lakini wamekuja huku wanaambiwa shuka nikumeze. Nimeze.
pasta, mbona kaza usiku?
Sana hata mimi nina roho.
Mikono tumezauzi.
Njoni nikiongee kwanza. Hali tujue kichwa huko. Ni dhahiri kuna mapepo. Sasa kila nyumba huwa zina miko yake. Wengine tunazindika majini, wengine tunazindika mitoni. Umenielewa? Sasa hata mimi pasta binadamu na nina miguu na miguu.
Lakini naamini kwa uwezo wako unaweza mchungaji.
Jihadharini na maneno. Uwezo wangu na Mungu na wenu pia. Peke yangu siwezi.
Ndio baba.
Bwana alisema peke yako huwezi. Lazima ungane na watu. Jana. Amen. Hata kule vitani kwa
Najua bwana. Kwa hivi
Kifo cha wengi kilio kinakuwa cha wengi.
Cha wengi.
Haleluya!
Amen.
Haleluya!
Amen.
Bwana mstari wa 6 unasema yeye anayetaka kupambana na wewe kwa sababu ya kitu kidogo tu atauona moto wako baba.
Ndio.
Baba, kama wewe anakuchezea wewe huwezi kuchezewa na mtoto mdogo.
Sana.
Majini akina nani? Mashetani akina nani?
Wajinga tu, wajinga tu.
Lakini wewe umetumba leo tutanena kwa vinywa vya nabii.
Sana.
Baba, naomba uniongezee ujasiri baba.
Uingie chooni.
Kama swali ingetoni.
Kumbe.
Baba, nasema toa mambo yote yaliokuwa huku. Baba anaanza mashuka nikumeza mtoe baba. Ondoa mambo yote baba. Naamini kwa ya meno nitaoja. Nasema baba, shuka nikumeza, shuka mwenyewe. Nasikia kwa kana shida. Nani? Nani shetani sijui.
Pasta sasa anaamua kusaula.
Roho ya uchawi, roho ya uzinzi, roho ya usanifu. Baba nasema toka baba. Baba we kushoto, baba we kulia, baba we katikati, baba we pembeni unasimama baba.
Toka baba.
Sio mimi ni mtu wa kawaida tu. Naomba.
Malaika katokea.
Pasta jitahidi atatoka.
Watu wako mimi.
Situvunjie seko chowe baba, we baba siwe mama. Sijui. Zamani sana.
Haleluya, haleluya. Shuka.
Chakati kata. Chakati.
Mwenyewe ndo
Haleluya.
Amen.
Mungu wewe ndo katoa na yeye ndo kachukua.
Kweli. Nimejionea. Ndio. Kinakuja makesho kamkamezi kumbe kamezi.
Kumbe makamasi, kumbe anaporomoka hapa ndo anaambia yashuke ndo ayatie mdomoni.
Sasa mimi nikashangaa niko chini, nishuke tena unimeze vipi? Yaani nimejichimbia shimo.
Ndio maana niliona tunapohangaika kama hicho nikajua hapa pasta kakwama.
Ah, basi ndio maana nilikuwa nakwambia haleluya, haleluya na haleluya ndio.
Wewe, sikia nikwambie. Nikiwa niko na marafiki zangu na watu wangu sio unanifuatafuata saa. Yaani hapa kila mtu labda wewe uende kwako, mimi niende kwangu sawa?
Muda mwingine mimi leo inauma. Sasa wewe unakuja mara huyu mara huyu. Na inavumilia unachoka ujue. Mimi na mimi binadamu na moyo na nafsi.
Hizo pesa unazokula unatoa wapi? Eh?
Kwa hiyo ndio mtaji hao.
Nakulisha, nakuvisha. Yaani kila kitu unategemea mimi, eh? Wewe mwanaume gani wewe?
Kwa hiyo wewe ndio mtaji hao.
Wewe. Umeshanisikia si ndio?
Mimi muda mwingine mimi navumilia nachoka. Wewe usinione hivi, mimi muda mwingine navumilia nachoka. Nafsi nayo inauma. Yaani unakuja mara na jumba, mara unakuja na mara na hali, mara unakuja na nani? Yaani watu wenyewe.
Hao ndio wanaokuweka mjini sawa? Usitaki kunifuatilia mambo yangu.
Mimi navumilia bwana. Sasa wapi sasa? Eh?
Sasa huku tumefikia saa ngapi sasa? Ama ndugu sasa anazungumzika au? Nani Njirinje? Mtu. Sasa wewe wapi wewe? Mbona mapema sana maamuzi hayo wewe sasa? Bado. Haya bado mbona anazungumzika haya? Wapi sasa? Eh? Nani? Wewe. Nani Njirinje?
Unasemaje?
Sasa haya mazungumzo tukue bado anazungumzika. Unaona? Mwanaume na mwanamke hawagombani isipokuwa maongezi yao ndio anaweza kana kama tofautisha. Unanielewa? Nina lengo zuri. Sasa kama wewe unanikosea unakuja na huyu unakuja na huyu, na mimi ni mtu. Mimi sio chuma. Bwana nifanyia mambo hayo mimi bwana tushaibiana kwamba mimi bwana.
Una matatizo gani wewe? Nimeshakwambia usinifuate. Yaani wewe. Yaani wewe una matatizo gani wewe?
Yaani lengo lako Eh?
wewe. Nimeshakwambia. Yaani kwanza leo sitaki unijue.
Mimi sikujua vipi wakati wangu wakuwa na kuzikana. Unaona? Gani wewe tunakuwa tunakuwepo? Sasa nini ambacho Watu unaweza mwenyewe.
nimeshakwambia sitaki wewe.
Na mimi binadamu, mimi na moyo, sina moyo wa chuma. Yaani sio moyo wa chuma. Ushanielewa? Sina moyo wa chuma.
Baby.
Ah? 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 Mama, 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 mama.
Hiyo hela gesi unaolipa unapata wapi? Yaani mimi kumbe ninavyohangaika na kulisha na kuvisha nahangaika, kumbe wewe unachukua pesa zangu mimi unakuja kuonga kwa kitu kama
kumbe na yeye analishwa.
Eh?
Mimi siongi. Kumbe nilichanganyikiwa.
ila Wewe
Nilichanganyikiwa. Wewe mimi nataka nimalize mtu. Wapi wapi? Unampeleka wapi? Wapi? No, unakwenda wapi? Kama unakimbia, ujue wewe.
Shikamoo.
Marahaba sana.
Mimi hapa na matatizo.
Yaani wewe una matatizo. Ndio bwana.
Mimi hapa nina uvimbe hapa nyuma ya goti. Hapa. Sasa nipepeleko pale Muhimbili pale, wameniambia hivi inabidi hapo itolewe hicho kidole tumbo, kitolewe hapo maeneo ya goti, kiletwe huku maeneo ya kiunoni. Sababu kinani mshipa fahamu kwa anga hivi. Nikaambia sawa, lakini mimi uwezo hela sina. Wakaniambiaje? Basi wewe tukupeleke Ocean View Hoteli, pale kuna madaktari bingwa.
Nikapelekwa pale, wale madokta wakaja wakachemsha. Ikabidi mimi hapa, mimi nikapelekwa pale la madawa hospitali pale. Nako pale madokta nao wakachemsha. Nikahamishwa, nikapelekwa Muhimbili. Pale Muhimbili na wale madokta wakasema, wewe hapo kilibatumbo, eti kilibatumbo. Wewe hapo operation yako inabidi upelekwe India. Kule India nikamwambia kule si movie. Wakasema unafanya operation kule unapona fresh. Wao wakaniambia inatakiwa milioni 4. Hata mimi kusema za kweli mimi milioni 4 mzee wangu mimi nyingi. Mimi sina uwezo huo, ila nipo kwenye mzunguruko wa kuitafuta hiyo hela. Isipokuwa mimi naomba uninunulie sahani ya ubwabwa kwa ajili ya mimi starter.
Ah, yani wewe unataka sahani ya ubwabwa. Watanzania nyi wajanja sana. Unajua sahani ya ubwabwa ni hela nyingi sana, bora milioni 4. Ndivyo dunia.
Basi hata makoko.
Makoko labda ukamwambia baba yako mzazi, lakini kila mtu ana starehe zake. Ndio bwana. Ukimwona kama mtu wa maana unajua huyu mwembamba, pengine wewe mwalimu. Nilivyokuona nikajua mwalimu.
Wewe mzee, naomba unisaidie mimi hapa kijana wako.
Mzee ni baba yako.
Unaponisaidia mimi hapa unakuwa umewasaidia Tanzania milioni 4 kwa sababu mimi akili zangu zina confirm.
Ngoja nikwambie jambo moja hapo unaponiona ninamsubiria bonge la demu. Kuna demu anakuja, alafu mimi mwenyewe mfukoni na bukutano tu, nataka nipige mahesabu yangu yaende sawa.
Huyo demu ndo anaitwa Mwe.
Hapana, demu haiti mwe. Nani amekwambia demu anaitwa mwe? Unajifanya kimbelembele.
Basi wewe umesema unamsubiria bonge la demu.
Unajifanya kimbelembele.
Basi samahani.
Unakuja kuja tu angaza watu, unajiona jiona.
Vipi shwari?
Ni shwari.
Yaani unajua nimekuwa nimekaa pale omu, yani karoho kana dunda dunda hivi natamani sasa yani nilikuwa naona ni wahi fuate ili nije nikukute.
Ndio bwana. Jamani, bia yangu.
Andi! Mhudumu, vipi shwari?
Naona unaagizia Andi.
Baba Sandiani, yani Sandiani mimi ndo mgonjwa wangu yani.
Unajua wakati nimekutongoza wewe, unajua nimekutongoza ukiwa peke yako. Lakini cha ajabu imekuwa kama kwenye shughuli sasa. Nimekualika wewe, umekuja na familia yako.
Unajua nilisahau kukutambulisha eh. Unavyoniona huyu hapa mimi ni mtoto wangu.
Ah, ndio wewe.
Kiingereza wanasema first year.
Ah, ni first year.
Alafu huyu mimi ndio mume wangu.
Andi mume wako.
Na kizuri zaidi sisi wote ni majini. Unavyotuona hapa sisi wote yani majini, yani majini ya majini. Mimi naitwa Jini Maimuna, mume wangu jitambulishe mwenyewe.
Naitwa Makata.
Wewe ni Makata. Vua dude lako.
Na huyu ni mtoto wangu naye jini mdogo mdogo yani. Unataka nini tena?
Nataka damu.
Sasa damu hapa mwanangu hamna, hapa damu mpaka kwenye maji mpaka nyumbani.
Damu ya nani? Damu ya nani unamwonyesha kidole? Damu ya nani? Damu mwombe mama yako. Kamwonyeshe mama yako.
Sasa hapa mwanangu
American chipsi. Kuku soda mayai chipsi.
Ni nani sasa kuku mayai soda?
sasa huyo anataka damu sasa hivi, tapata
Kiwango.
Ndio.
nataka ya huyu.
Kiwango.
Sasa mbona mnanitisha mwenzenu?
Tunakutisha nini sasa?
Unaona kucha zako.
Tunakutisha nini?
Kiwango. Huyu afanya na damu ya kunguni. Tuondoke.
Mzee, mbona unashauti kwa kupiga makelele sana?
Ni majini wameyayuka, majini nilikuwa nimekaa nao.
Majini ungewapulizia moto.
Hapana, wameyayuka kama mshumaa kwenye jua, kama nyimbo ya mapacha.
Wameyeyuka kama hivi.
Ameenda! Ameenda! Baba nakutana.
Jamani! Jamani Yesu! Jamani nini? Jamani sisi! Sisi mama yake sisi! Watu wamerejea! Watu wamerejea! Kirikou! Kirikou njoo, Kirikou maji yamerejea! Kirikou njoo, Kirikou maji, Kirikou mama yake amerejea!